Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Mnaotufuatilia kupitia chaneli yetu pendwa ya Masjid Zainab TV Nyashishi, leo ni siku nyingine tunakutana kwa mara nyingine katika darsa yetu ya mustalahul hadith, na leo tuko katika taarifatun awalia, zile taarifu za mwanzo, na tutaanza kulinyambua neno ilmul mustalahi. Ilmul mustalahi ni mudhafu na mudhafu ilaihi. Maana yake ni nini? Ilmun bi usuli wa qawaid yu'rafu biha ahwalu sanad wal matni min haythu alqabulu wa raddu. Maana ya ilmu almustalah, ilmun bi usul ni elimu ya kuijua misingi, wa qawaid na kuzijua kanuni, yu'rafu biha hujulikanwa kwazo, ahwalu sanadi hali za sanadi, wal matni na matni, min haythu alqabul wa raddu, kutokana na sura ya kukubalika pia kutokana na sura ya kukatalika. Na huko mbele tutafafanua as-sanadu ni nini, almatnu ni nini. Namba mbili, tutazame maudhuuhu, maweko yake ilmul mustalah. Kila fani huwa ina maweko, maudhuu. Maweko yake as-sanadu wal matnu min haythu alqabulu wa raddu, maweko yake ni sanadi na matni kutokana na sura ya kukubalika au kukatalika. Yani kuwekwa kwa elimu hii ya mustalah kumewekwa kwa mambo mawili, kwanza sanadi, lakini pia matni. Vikikosekana vitu hivi viwili, elimu ya mustalah pia haiko. Na jambo la tatu, tutazame thamaratuhu, matunda yake ilmul mustalah. Matunda yake ilmul mustalah, tamyizu sahihi min as-saqimi min al-ahadith, ni kuipambanua sahihi kutokana na saqim miongoni mwa hadithi. Sahihi ni hadithi iliyo sahihi, saqimu ni hadithi iliyo dhaifu. Hayo ndio matunda yake. Lakini pia tulitazame neno alhadith. Alhadithu lughatan, neno alhadithi katika lugha maana yake aljadidu, ni kitu kipya. Wayujmau ala ahadith, na hujumuishwa neno hilo likiwa na maana ya ahadith, jamu yake ni ahadith, ala khilafi alqiyasi, nje ya kiasi cha kiswarafu. Mufradi yake ni hadithi, lakini jamu yake ni ahadith. Neno alhadithu istilahan, kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, wao wamearifisha kwa kusema ma udhifa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kile kilichoegemezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, min qawli, miongoni mwa kauli, au fi'lin, au kitendo, au takririn, au kukubali, au sifatin, au sifa. Kwa hiyo hadithi ni kauli ya Mtume au tendo la Mtume au kukubali kwake Mtume au sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulitazame neno alkhabaru. Alkhabaru lughatan, neno alkhabar katika lugha maana yake annabau, likiwa na maana hiyo hiyo ya habari. Wa jam'uhu, na wingi wake hili neno alkhabar linatamkwa Akhbar. Mufradi yake ni khabar, jamu yake ni akhbar. Istilahan, kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi juu ya neno khabar, wao wanasema fihi thalathatu aqwal, ndani yake kuna kauli tatu. Wahia, nazo hizo kauli, kauli ya kwanza inayoonyesha maana ya neno khabar, wanasema huwa muradifun lilhadith, ni ile yenye maana moja na hadithi. Ukisema khabar maana yake ndio hadithi, ai maana yake inna maanahuma wahidun istilahan, hakika maana zake maneno hayo mawili khabari na hadithi, maana zake ni moja kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi. Hiyo ni kauli ya kwanza. Lakini kauli ya pili, mughayirun lahu, ni maana yenye kutofautiana na hiyo maana ya kwanza, yani habari na maana nyingine tofauti na maana ya hadithi. Wakasema falhadithu ma jaa anin nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi ni ile iliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal khabaru ma jaa an ghairihi, na khabari ni ile iliyokuja kutoka kwa mtu mwingine asiyekuwa Mtume. Hii ni kauli ya pili, yani hadithi ni ile iliyokuja moja kwa moja kutoka kwa Mtume, lakini habari imekuja kwa mtu mwingine asiyekuwa Mtume. Kauli ya tatu, aamu minhu, ni ile yenye maana pana kuliko hadithi. Ai maana yake innal haditha, hakika hadithi, majaa anin nabii sallallahu alayhi wasallam, ni ile iliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam tu. Wal khabaru ma jaa anhu au an ghairihi, na khabari ni ile iliyokuja kutoka kwa Mtume au imekuja kutoka kwa mwingine asiyekuwa Mtume. Kwa hiyo utaona khabar aamu min alhadith, khabari ina maana pana kuliko hadithi. Tutazame neno al-atharu. Al-atharu lughatan, neno athar katika lugha maana yake baqiyatu shay, ni alama ya kitu. Kwa mfano ukikanyaga kwenye mchanga, unyayo wako ukinyanyua, kile kinachobaki kinaitwa athar. Au labda umeshika wino mahala ukaenda ukashika kwenye ukuta ukanyanyua kiganja chako, kile kinachobaki ndiyo athar. Kwa hiyo maana ya athar, baqiyatu shay, ni alama ya kitu istilahan. Lakini kwa makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi juu ya neno athar, fihi qaulani, ndani yake kuna kauli mbili. Pakitamkwa athari tu kwa wanawachuoni wa hadithi wanasema ndani yake kuna kauli mbili. Huma, nazo hizo kauli mbili, huwa muradifu lilhadithi. Kauli ya kwanza ni ile inayorandana na hadithi, yani ina maana moja na hadithi. Ai maana yake anna maanahuma wahidun istilaha, ni kwamba maana zake ni moja kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi. Lakini pili, mughayyiru lahu, neno athari lina maana tofauti na maana ya hadithi. Wakasema wa huwa ma udhifa ila sahabati watabiin, athari ni ile iliyoegemezwa kwa sahaba na kwa tabi'i, min aqwali au afali, miongoni mwa maneno au vitendo. Yani maneno yaliyoegemezwa kwa sahaba ndiyo athari, au kitendo ambacho kimenasibishwa na sahaba ndio kinaitwa athari. Neno lililonasibishwa na tabi'i ndio linaitwa athari, au kitendo kilichonasibishwa na tabi'i ndio huitwa athari. Lakini tutazame al-isnadu. Al-isnadu, neno hili lahu maana yani, lina maana mbili. Maana ya kwanza, azwul hadithi ila qailihi musnada, ni kuichegemeza hadithi kwa msemaji wake hali ya kuwa ni yenye sanadi, ndiyo al-isnadu hiyo. Azwul hadithi ila qailihi musnada.
Ni kuiegemeza hadithi kwa msemaji wake hali ya kuwa ni yenye sanadi. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili, silsilatu rijal almusilatu lilmatni, ni ile cheni ya muunganiko wa wapokezi yenye kufikisha kwenye matini. Ndiyo maana ya neno isnadi. Maana ya pili hiyo, silsilatu rijal almusilati lilmatni, ni muunganiko wa wapokezi wa hadithi unaofikisha kwenye matini. Wa huwa bihadha almaana muradifu lisanadi, basi nayo hiyo isnadi kwa maana hii ina maana moja na sanadi. Muunganiko wa wapokezi wa hadithi ni upi? Ni kuanzia kwa rawi wa hadithi kama vile Bukhari, itakwenda kwa tabi'i, tabi'in, itakwenda mpaka kwa tabi'i, itakwenda kwa sahaba, inakwenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huu muunganiko ndio unaitwa al-isnadu. Tutazame asanadu. Asanadu ni kitu gani? Asanadu lughatan, neno sanadi katika lugha, almu'tamad, ni kitu chenye kutegemewa, ni kitu chenye kutegemewa au chenye kutegemewa. Wasumia kadhalika, na imeitwa hivyo hadithi, lianna alhaditha yastanidu ilaihi, kwa kuwa hadithi inategemea kwenye hiyo sanad. Wa ya'tamidu alaihi, nayo sanadi inakuwa inaiegemea hiyo hadithi, ndio maana ikaitwa asanad. Lakini tukitazama istilahan, kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, wao wanasema silsilatu rijali lmusilati lilmatni, ni muunganiko wa wapokezi wa hadithi unaofikisha kwenye matini. Ndiyo maana ya sanadi, inakuwa ni kama vile al-isnad tulivyotangulia kuieleza. Lakini tutazame almatinu ni kitu gani? Almatinu lughatan, neno matni katika lugha, ma saluba wartafaa min al-ardi, ni kitu kilichokuwa kigumu na kikanyanyuka ardhini, mfano wa kichuguu. Ndio almatinu katika lugha. Lakini hii almatinu istilahan, kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, wao wanasema ma yantahi ilaihi sanadu min alkalami, ni ile sehemu ambayo inakomea kwake sanad kutokana na maneno. Sehemu inayokomea sanadi kutokana na maneno ni pale unapomfikia sahaba, naye sahaba sasa anakwenda kuyapokea maneno kwa Mtume. Sasa yale maneno yale ndio yanaitwa matini. Lakini tutazame almusnadu. Almusnadu ni kitu gani? Almusnadu bifathi nun, kwa kuitia fatha nuni. Almusnadu, almusnadu lughatan, musnad katika lugha ismu maf'ul, ni jina la chenye kutendwa. Min asnada shay'a ilaihi, linalotokana na kitendo alichegemeza kitu kwake. Bimaana azahu wa nasabahu lahu, kwa maana alikichegemeza na akakinasibisha kwake au akakinasibisha na yeye. Ndio maana ya neno almusnad istilahan. Lakini neno hili kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, lahu thalathatu maani, lina maana tatu. Ukitaja almusnad jua lahu thalathatu maan, lina maana tatu. Maana ya kwanza, kullu kitabin jumia fihi marwiyatun kulli sahabiyi, ni kila kitabu ambacho kumekusanywa ndani yake riwaya za kila sahaba ala hiddatin, kwa uangalifu. Kwa hiyo ukiona na kitabu ambacho ndani yake kumekusanywa riwaya ya kila sahaba kwa uangalifu, basi jua kitabu kile kinaitwa almusnadu. Ndio maana yake, maana ya kwanza hiyo. Lakini maana ya pili, alhadithu almarfuu almuttasilu sanada, ni hadithi ambayo ina sifa ya marfuu iliyoungana sanadi. Hadithi ambayo ni marfuu ni ile imekwenda moja kwa moja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ukiambiwa hii hukumu yake ni marfuu, yani ina maana inafika kwa mtume moja kwa moja. Hiyo ni maana ya pili. Pakitamkwa almusnadu, maana ya pili alhadithu almarfuu almuttasilu sanada, ni hadithi ambayo ina sifa ya marfuu ambayo sanadi yake imeungana. Lakini maana ya tatu, an yurada bihi as-sanadu, pakitamkwa almusnad, basi kuna kusudiwa kwa neno hilo musnadi, kuna kusudiwa sanadi. Yani mtu akitamka almusnad anakusudia asanad. Fayakunu bihadha almaana masdaran mimia, basi neno hilo linakuwa kwa maana hii ni masdari mimia, musnad. Lakini almusnidu maana yake ni nini? Bikasri nuni, kwa kuitia kasra nuni. Almusnadu tuliitia fatha nuni, almusnidu ni kwa kuitia kasra nuni. Nini maana ya almusnidu? Huwa man yarwi alhaditha bisanadihi, naye ni yule ambaye anapokea hadithi kwa sanadi yake. Sawaun akana indahu ilmun bihi, ni mamoja kumekuwa mbele yake au ni mamoja kumekuweko mbele yake elimu ya kuijua hadithi hiyo. Am laisa lahu illa mujarradu riwaya, au hakuna mbele yake elimu ya kuijua hadithi hiyo isipokuwa ni kwa mujarradi wa kupokea, yani yeye kaamua kupokea tu, huyo ndio anaitwa almusnid. Lakini tutazame almuhaddithu ni mtu gani? Almuhaddithu huwa man yashtaghilu biilmi alhadithi, naye ni yule anayejishughulisha na elimu ya hadithi, riwayatan wa dirayatan, kwa kuzipokea hadithi na kwa kuzijua. Wayattaliu ala kathiri min arriwayati wa ahwali ruwatiha, na anazitokezea riwaya nyingi na hali za wapokezi wake. Huyo ndio anaitwa almuhaddithu. Kwanza anajishughulisha na ilmu ya hadithi kwa kuzipokea hadithi na kwa kuzijua hadithi, lakini pia wayattaliu ala kathiri min arriwayati, na anazitokezea riwaya nyingi, wa ahwala ruwatiha, na kuzitokezea hali za wapokezi wake. Yeye anawajua wapokezi wote, sifa zao, tabia zao, ni mathika au si mathika, waadilifu si waadilifu, yeye ajua. Huyo ndio muhaddith. Lakini pia tumtazame alhafidhu ni mtu gani? Fihi qaulani, ndani yake kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, muradifu lilmuhaddith inda kathiri min almuhaddithin. Pakitamkwa alhafidhu, kauli ya kwanza ina maana moja na muhadithi kwa wanawazuoni wengi miongoni mwa wanawachuoni wa hadithi. Waqila, na imesemwa huwa arfa'u daraja min almuhaddith, alhafidhi ana daraja ya juu zaidi kuliko muhadithi, bihaithu yakunu ma yaarifuhu fi kulli tabaqatin akthara mimma yajhalu, kwa namna ambavyo anakuwa yale anayoyajua katika kila tabaka ya hadithi ni zaidi kuliko yale asiyoyajua. Yani yale anayoyajua katika kila tabaka ya hadithi ni zaidi ya yale asiyoyajua. Huyo ndio alhafidh. Lakini tumtazame alhakimu. Alhakimu ni mtu gani? Huwa man ahata ilman bijamii alahadithi, naye ni yule ambaye ameizunguka elimu ya hadithi zote, hata la yafutuhu minha illa liyasir, mpaka havimpiti kutokana na hiyo elimu ya hadithi isipokuwa vitu vichache kabisa. Ala rai baadhi ahli alilmi, na hii ni kauli juu ya rai ya baadhi ya watu wenye ilmu. Sasa leo tutaishia hapo, lakini darsa inayofuata tutakuja kusoma taqsimul khabar bi'tibari usulihi ilaina, mgawanyo wa habari kwa kuzingatia namna ya kufika kwake kwetu sisi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie maarifa zaidi juu ya haya tunayojifunza, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Razzaq, ndiye mwenye kugawa riziki na ilmu pia ni katika riziki. Ndugu mtazamaji, ili uwe ni mwenye kufaidika na masomo hayo, usiache kusubscribe katika chaneli yetu Zainab, Masjid Zainab TV iliyoko Nyashishi. Utakuwa ni mtu wa kwanza wa kupata notification katika simu yako. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tawfiki, kwani yeye ni waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.